Naitwa Dr. Winnie Nguni, ni mratibu katika kituo chetu cha ubunifu na ujasiriamali hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kituo chetu huwa mara nyingi kinajulikana kama UDIEC na kirefu chake ni University of Dar es Salaam Innovation and Entrepreneurship Center, UDIEC. Na malengo ya hii center ilianzishwa hasa kwa madhumuni ya kusaidia wajasiriamali wadogo, wakubwa na wakati, lakini pia kuwasaidia wanafunzi wetu ambao wana mawazo ya kujiajiri kupitia biashara zao, lakini pia wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wana miradi yao wanaifanya kibiashara, lakini pia kuunganisha wajasiriamali wa nchini Tanzania na wa kimataifa pia ili waweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunasema muunganiko au kwa Kiingereza collaboration. Tupate na ile flavor ya nchi ya nje na nchi ya ndani, tuone tunapata kitu gani ambacho kitawawezesha wajasiriamali wetu kujikwamua kiuchumi na kujiongezea kipato. Kwa hiyo mojawapo ya kazi tunazozifanya kama UDIEC au kituo cha ujasiriamali na ubunifu ni kutoa training au mafunzo ya muda mfupi mfupi, lakini pia kutoa ushauri. Tunatamia pia biashara changa mpaka tunaziatamia mpaka zinakuwa na kuwa biashara kubwa na zinaenda kupeperusha bendera ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mifano tunayo. Lakini hasa hii program ya mafunzo haya muda mfupi ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajasiriamali wadogo, wakubwa na wakati katika mambo yanayohusu ujasiriamali na ubunifu. Na programu yetu ya kipindi hiki tulilenga wajasiriamali ambao ni wahitimu wa mafunzo ya vyuo vikuu ambao tayari wana mawazo ya kibiashara na wengine tayari wana biashara zao. Sasa katika ule upande wa ubiasharishaji ndio sasa hii mafunzo haya ya muda mfupi yanapoingia kwa ajili ya kuwajengea huo uwezo waweze kwa mfano kutambua wateja, lakini wajue kama wanataka kufanya kazi na serikali.
Habari, naitwa Kusiluka kutoka Smart Darasa na niko na Elias Alisante pamoja na Happiness Mwando ambao ni timu nzima ya Smart Darasa. Na Smart Darasa tumejikita kwenye kusaidia mwanafunzi kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo kidijitali. Tulitambua kuna changamoto kubwa sana kwamba wanafunzi wa nchi hii wanajifunza masomo ya sayansi kwa nadharia sana kuliko kujifunza kwa vitendo. Nasi tumeleta uwepesi, urahisi na kumfikia kila mwanafunzi Tanzania kwa njia ya kidijitali zaidi. Katika mafunzo ya short term training yaliyofadhiliwa chini ya taasisi ya UDIEC, tumejifunza mambo mengi ikiwemo mambo ya partnerships, masuala ya kutengeneza kampuni, masuala ya tax matters, masuala ya business plan, masuala mengi sana ambayo yamesaidia sana kwenye kuboresha jinsi ya utendaji wetu unavyofanya kazi. Hii ni siri tu, lakini Smart Darasa ipo katika mpango mkubwa wa kubadilisha jinsi inavyofanya kazi yake na jinsi inavyoendesha kila kitu kutoka kwenye mambo mengi tulijifunza kwenye mafunzo haya. Asante sana UDIEC kwa kuwezesha mafunzo haya ambayo yameongeza thamani katika jinsi tunavyofanya kazi zetu za Smart Darasa. Oya, tayari babu.
Tayari?
Oya, hii imetosha, iko vizuri.
Au nyie?
Kwa jina naitwa Innocent Gabriel Mnyewe, anatokea maeneo ya Tabata. Najishughulisha na shughuli ya kuuza jezi, tisheti za michezo, ambao duka langu liko Mbezi Mwisho, jengo la Magufuli, ghorofa ya kwanza. Mafunzo haya ya UDIEC yamenifumbua kiakili kwa kunifunza kuwa mbunifu kwenye biashara yangu Na kutojali sana kuangalia mtaji kama ni kigezo kikuu cha kupanua mawazo kwa ajili ya biashara. Kwa kuwa kuna nyanzo zingine kama kutafuta partner au mtu wako mwingine ambao unaweza kushirikiana naye mkasaidiana kufanya biashara, au unaweza ukaconsult mtu ambaye yuko vizuri akakupa advice na vitu mbalimbali ya jinsi kuweka biashara yako kwenye mfumo wa kiakaunti zaidi, ili uweze kupata mrejesho wa pesa zako zinaendaje au miamala yako inaendaje. Na mafunzo mengine kama jinsi ya kuapply tender, jinsi ya kudesign idea iwe into reality. Kwa hiyo mafunzo haya yamenifumbua akili na natumai wakati mwingine fursa kama hii itatokea, iwe kwa muda mrefu na iwe ya vitendo zaidi, sio siku mbili, natamani iwe hata siku 3, wiki kabisa, ili wanafunzi waweze ili watu wanaoalikwa waweze kujifunza zaidi, wapate mambo zaidi chanya. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nauza hizi hapa t-shirts za kawaida ambazo in general kila mtu anafanya. But baada ya kuchukua mafunzo nikajaribu kuwa tofauti kwa kutengeneza jezi ambazo zinashonewa kitambaa maalum, kwa sababu awali ukiweka hizi namba za kawaida zinakuwa rahisi kukuanguka zikifurika au zikipigwa jua sana, mtu akipasia zinawahi kutatuka. Lakini kwa hii kidogo inakaa muda mrefu, inasaidia watu waweze kuweka kitambaa hichi wakakaa nayo muda mrefu. Sample nyingine hii hapa, hii hapa. Kwa nimejitahidi kuwa tofauti. Na kingine ambacho nimekuja kubuni idea yangu, brand yangu ambayo inahamasisha utalii hizi Tanzania 97%, maana vyote vishafanyika, serikali na ina enforce watu wafanye utalii. Ni sisi tu tunatakiwa tujikwamue, tujipambanue sisi wenyewe tuweze kutembelea vivutio vyetu ambavyo viko nchini. Kwa hii Visit Tanzania inahamasisha watu kupenda kutembelea vivutio ambavyo viko nchini. Kuna vivutio vingi, kuna Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro, vyote hivyo vinahitajika kutembea na Watanzania. Napenda kushukuru tena kwa awamu hii niliyopewa kujifunza. Natumaini tutakuwa mabalozi kwa wengine waweze kutafuta mafunzo kwa vitendo ili kujipanua akili. Na ningeshauri ingewezekana muwe hata na system ambao mnawaalika watu wajifunze hata kwa miezi 3, miezi 2, ili waweze kujua skills zingine apart za kuamini tu mtaji ndio muhimu kwenye biashara. Kuna skills zingine zinahitajika ili mtu aweze kufanikiwa kwenye biashara. Asante, napatikana Mbezi Mwisho. Unataka kunitafuta, namba yangu ya WhatsApp ni 0652477189. Page yangu ya Instagram inaitwa kasimtrends/_og. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Witness Bambaganya, najishughulisha na uzalishaji wa siagi za karanga, siagi za korosho na korosho za kuokwa. Na jina langu la biashara ni Cheza Products. Wakati wa kuandaa hapa ni mashine ambayo inahusika na uandaaji wa karanga, siagi za karanga na korosho za kuokwa. Hii ni roaster kama unavyoiona. Kwa hiyo tunapoanza kabisa karanga tukishazichambua tunaziweka hapa. Hii inatumia umeme na gesi. Kwa hiyo tuna switch on, na kwa kutumia umeme mota hii inayoonekana hapa inakuwa inazungusha ili gurudumu, kwa hiyo karanga zetu zinaweza zikakaangika vizuri kabisa. Kwa hiyo tunazikaanga takriban dakika 30 mpaka 40 kwa kila kilo 20 tunazoweza kuziweka hapa. Lakini kwenye hii roaster au hiki kikaangio tunakitumia pia wakati wa korosho. Korosho zetu pia baada ya kuwa tumezichambua vizuri tunaziweka humu na kuwasha mashine yetu hii na kuseti moto. Kuna sehemu za kusetia moto kwa hapa nyuma wa gesi, kama waya wa gesi unavyoonekana, basi gurudumu hili linakuwa linajizungurusha Na baada ya takribani kila baada ya dakika 15 mpaka 20 tunaziangalia kama ziko tayari kwa ajili ya kuwekwa kupoa na kupakiwa. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza tunapoanza baada ya kuwa tumechambua karanga zetu, tunapokuwa tukitengeneza siagi ya karanga. Ambapo sasa mashine hapa inayofuata ni mashine kwa ajili ya kuchakata. Mashine hii tunaweka karanga hapa juu. Tukiziweka karanga hapa juu inatumia umeme, zinatoka hapa, lakini zinakuwa hazijawa bado laini. Inaondoa tu ule ugumu wa karanga, zinatoka zikiwa bado zina particles nyingi. Sasa mashine hii inayofuata hapa ndio inayosaga kama inavyoonekana karanga yetu hapa. Hii ni siagi ya karanga ambayo tumesaga kwa kutumia mashine hii hapa. Tunafungua hapa, tukishafungua tunaweka karanga zetu humu. Tukishaweka karanga zetu humu, tunafunga, tunafunika sasa hii blender, na ina loki zake kabisa, una loki. Tukisha loki tunawasha na tunaacha kwa takribani dakika 30 mpaka 40, ambapo karanga yetu inakuwa imeshasagika. Na hii ni koki ambayo inatumika kutoa karanga. Kwa hiyo karanga zetu tunazipokelea hapa, ambayo tayari inakuwa ni siagi na ni laini kabisa kama inavyoonekana hapa. Ikitoka katika mashine hii inakuwa ina joto, hivyo tunaiacha inapoa tayari kwa kupakiwa na kwenda kwa mlaji. Kwa hiyo hizi ndizo shughuli zetu kama Chiza Products, na karanga yetu ni nzuri, ni laini, hatuweki kemikali yoyote, na inatumiwa na mtoto mpaka mtu mzima mpaka mzee. Na kwa kupitia mafunzo ya UDIEC yaliyoendeshwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitengo cha ujasiriamali, yameniongezea elimu nyingi sana, hasa kwenye utunzaji na jinsi gani ya kwenda kujitangaza ili nipate wateja zaidi, utunzaji wa kumbukumbu, ufuatiliaji wa maendeleo ya biashara yangu, mauzo yangu, ambapo kidogo bado nilikuwa nina changamoto, lakini kwa kupitia mafunzo yale nimeelezewa hata baadhi ya softwares na application ambazo tunaweza tukatumia kuangalia mauzo yetu yanakwendaje, na kuangalia uzalishaji wetu unakwendaje, na kuangalia utendaji kazi wa wafanyakazi wanaonisaidia. Maana shughuli hii nina vijana wawili wanaonisaidia kuifanya. Kwa wakati mwingine ilikuwa ni changamoto kujua nani amefanya nini ndani ya muda gani na uzalishaji unakwendaje, lakini kupitia mafunzo yale nimepata elimu kubwa sana kuhusiana na hilo eneo. Lakini pia mafunzo yale ya UDIEC yamenisaidia kuweka mpango mkakati wa biashara yangu vizuri. Mwanzoni nilikuwa tu na malengo na nini, lakini kupitia ile training au ile mafunzo nimeweza kupitia tena ule mpango mkakati wangu na kuweka vizuri zaidi ili uweze kuwa kibiashara zaidi na uweze kuniletea manufaa zaidi. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu sana kwa UDIEC kwa mafunzo haya, na ninatamani yasiishie kwangu tu, yawafikie wahitaji wengi sana, graduates wengi sana ambao wanatafuta kujiajiri na kufanikiwa kimaisha kama mimi ambavyo ninaendelea na mchakato huu wa utengenezaji wa hizi siagi za karanga na siagi za korosho. Asante sana.
Karibuni Jusca Nywele Point. Karibuni ndani muweze kupata vitu ambavyo tunavifanya. Kwa jina anajulikana kama Juliana Gilbert almaarufu kama Jusca Nywele Point. Napatikana Kawe sokoni. Najihusisha na uuzaji wa rasta na nywele za wanawake, lakini pia na vifaa mbalimbali vya urembo kama perfume, mafuta na accessories nyingine. Mimi training ya UDSM imenisaidia cha kwanza kutanua masoko yangu, kutafuta identity yangu ambayo itanitambulisha popote. Kwa hiyo nimeweza kujua pia wateja wangu ni wapi na ni focus na kina nani, hilo la kwanza. Lakini la pili, nimejifunza kutunza rekodi zangu kwa usahihi ili nijue napanda au nashuka. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza kwenye training ni hivyo. Nawashukuru sana UDIEC kwa training ambayo wameitoa, lakini pia nawaomba waendelee kutoa na waendelee kufanya walichotufanyia sisi as hii Survey ambao wanakuja kuifanya hadi kwenye biashara zetu kujua kama kweli tuna glow na tumeelewa kile ambacho tumejifunza kule. Tunawashukuru sana, lakini pia tunawaomba waendelee kufanya wanachokifanya na waendelee kuwasaidia watu ambao wajasiriamali ambao tunajitahidi kujikwamua kupanda. Asanteni. Okay, hii ni ofisi yetu nyingine inajulikana kama Juska Nguo, inapatikana pia Kawe. Hapa tunadili na kuuza nguo za kike na za kiume pamoja na perfume. Tunafanya online na physical. Kwa wateja ambao wanapita na wateja ambao tunafanya order zetu online, lakini pia tunauza jumla na rejareja. Kama unavyoona ofisi yetu na nguo tulizokuwa nazo. Karibuni sana.
Karibuni katika ofisi yetu hii Ubungo. Tuna ofisi mbili. Ofisi kubwa ipo Goba mpakani, lakini tunaona ni vizuri sana tuwe na ofisi ndogo hapa Ubungo kwa ajili ya kufikiwa kirahisi na wateja na pia sisi kuturahisishia katika kazi zetu. Karibuni sana hapa The Grand Industrial Contractors Limited. Ofisi hii ni workshop, lakini pia inatumika kama kiwanda chetu cha juice, ambayo katika ofisi hii kama kazi ambazo tunazifanya, tunafanya kazi za kutengeneza mashine mbalimbali kama hii hapa ambayo ni boiler, lakini pia tuna kazi mbalimbali za kutengeneza mashine za kusafisha maji taka tunafanyia hapa. Lakini hapa hapo siku nyingine tunazalisha juisi ya miwa, ambayo mashine unazoziona hapa zote zinahusika katika uzalishaji wa juisi ya miwa. Hapa mua ukishakamuliwa hapa, tuna ile juisi tunakuja tunaweka hapa kwenye pasteurizer, ambayo ndani ya pasteurizer hii juisi inapashwa. Joto tunalipata kutoka kwenye mvuke, mvuke unatoka kwenye boiler ambayo iko nje hapo. Baada ya dakika 10 hii juisi kwa nyuzi joto za 80 iko tayari kwa ajili ya kupaki. Lakini kabla kupaki tunaiweka humu kwa ajili ya kuchuja. Tukishamaliza kuchuja tunaweka kwenye chupa zetu ambayo tumeshasafisha vizuri hapa, ambayo baada ya kuweka kwenye chupa tuna bana na vifuniko ambayo tunatumia mashine yetu hii hapa. Baada hapo juisi yetu iko tayari kwa ajili ya kuingia sokoni, lakini tunaweka katika viwango vya mililita 400, mililita 500, mililita 300, lita 3, lita 5 na lita 20. Lita 20 tunalenga wateja ambayo wao tunawapa vyombo kama hivi, wateja ambao wako tayari kwa ajili ya kuuza barabarani, ili tuepukane na ule uchafu wa kuweka barafu ambayo hazifai kwenye juisi. Sisi tumewatengenezea chombo kama hiki ambayo tunaweka juisi humu ndani, lakini hii ni kama kreti yetu kwa ajili ya kuweka chupa ambayo tunapeleka kwenye maduka mbalimbali. Hiyo ndio juisi yetu ya mua. Na kazi zetu nyingine kama tulivyoziona, utengenezaji wa mashine na usimikaji wa mashine mbalimbali, pia katika masuala ya maji taka na masuala ya viwandani. Hii ndio boiler yetu ambayo tunazalisha mvuke, ambayo mvuke ndio unatumika kama joto kule ndani. Kwa hiyo moshi wote unaishia nje huku, hamna moshi ambao unahusika kule ndani. Kule ni mvuke peke yake. Hapa tunatumia kuni, tunachemsha maji, tunazalisha mvuke. Asanteni kwa ajili ya mafunzo ya UDEC Short Term Training. Yale mafunzo niligundua nilikuwa nimeweka nguvu sana katika ufundi, lakini sijawekeza katika marketing, katika masuala ya finance na masuala ya accounting. Kwa hiyo katika mafunzo hayo ndo sasa najaribu ku adjust kufika kwenye viwango vile ambavyo vinatakiwa katika masuala hayo, kubalance biashara. Asanteni sana. Hapa ndo moja ya sehemu zetu ambayo tunasambaza juisi zetu. Juisi ni kama hizi mnavyoona.
Hii ni mils 300 na mils 400 ambayo tunaleta hapa, lakini kuna pia sehemu nyingine ambayo tunapeleka vile viwango vingine. Mara nyingi tunapeleka kwenye bakeries, tunapeleka kwenye maduka ya jumla, maduka ya kawaida, lakini pia tunapeleka kwenye cafe mbalimbali na pia tunapeleka kwenye hoteli na kwenye sherehe mbalimbali. Hizi mils 400, mils 300 ni shilingi 800. Alafu hizi mils 400 ni shilingi 1200. Lakini lita 3 ni shilingi 10,000, lita 5 ni shilingi 15,000, alafu mils 500 ni shilingi 1500. Kwa jumla tunapunguza 20% ambayo jumla tunaanzia pisi 10.
Karibuni aisee, mimi ni Fares Peter, napatikana eneo la Survey Darajani, barabara kwenda Makongo. Nafanya biashara ya nyama, kwa maana ya nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku na nyama ya samaki. Tuko hapa panaitwa Survey Darajani. Tunauza nyama, tunauza kwa watu wanaofika ofisini na watu tunaweza kuwafikishia mahala popote walipo, kwa maana kwamba kufanya deliver. Nawakaribisha sana. Pia mimi ni mmoja wa watu walioshiriki kwenye mafunzo ya UDIEC na yameninufaisha sana sasa katika swala la utunzaji wa rekodi za biashara zangu. Karibuni sana, karibuni sana sana Amani Bucha.
Basi ni hatua gani wazichukue katika kutafuta hizo zabuni, lakini kujua mahesabu, lakini pia jinsi gani ya kutengeneza mahusiano na wadau tofauti tofauti, lakini pia swala zima la kufadhili biashara zao kipesa, wanapata wapi wafadhili na wakipata pesa wanaitumiaje kuweka mahesabu na vitu kama hivyo. Na lengo hasa la kufanya hizi training ni kama sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kurudisha kwa jamii, kwa sababu mafunzo haya mara nyingi huwa ni bure, lakini inapobidi inabidi washiriki wachangie kidogo. Lakini kwa muda huu tumeyatoa bure kwa ajili ya kuwajengea uwezo hili kundi ambao nimelitaja katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha biashara zao na biashara zao zinakuwa, wanafanikiwa. Kwa hiyo kunakuwa na mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa moja kwa moja katika biashara zao. Changamoto ambazo huwa tunazipata katika kuonyesha mafunzo kama haya mara nyingi inakuwa kwenye kuhudhuria. Tunajua kwamba ni wajasiriamali na wana mambo yao ya kukimbizana kwenye ujasiriamali wao. Kwa hiyo unakuta wengine wanakuja asubuhi, unakuta mchana hayupo, mwingine siku hiyo hayupo. Lakini tunachoshukuru ni kwamba pia huwa tunatoa materials za hizo mafunzo mtandaoni. Kwa mfano huwa wanajiunga kwenye group la WhatsApp. Kwa mtu ambaye amekosa labda session ya leo, basi anatumiwa ambacho kilichofundishwa darasani kwa siku hiyo. Kwa hiyo anaendelea kujua kwamba anakuwa na ile mrejesho kwamba hicho kitu siku hiyo imekuwaje na kinaendeleaje. Tunashukuru kwamba tumefanikiwa. Kwa sasa tulilenga wajasiriamali ambao ni wahitimu 30. Tunashukuru kwamba mahudhurio yalikuwa kati ya 25 na 28. Kwa hiyo mahudhurio ingalau yalikuwa ni mazuri. Kwa hapo tunaweza tukasema tumefanikiwa katika lengo letu. Na tunatarajia kuyatoa haya mafunzo kwa mwaka wa fedha unaokuja yaendelee. Mafunzo ya tofauti tofauti, na sisi tunatoa mafunzo kulingana na uhitaji wa washiriki. Hatutoi mafunzo kulingana na uhitaji wetu sisi. Ila tunaangalia, tunafanya kama utafiti au assessment kwamba hawa washiriki wanakosa nini na wanahitaji labda ujuzi wa aina gani, alafu tunawaandalia mafunzo kama hayo. Na hii ni kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakiwaachi wajasiriamali na kinashiriki katika kuongezea pale serikali inapokuwa inatoa na chenye kinaongezea kama sehemu ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajumuishwa kwenye shughuli za ajira na kujiajiri.